Jamani, meza hiyo jamani, mwenzenu mimi meza hiyo nimetoka kuinunua jamani.
Sasa sawa.
Sasa unanifanyia kalaa. Jamani makochi.
Sasa madam wewe mbona umeweka hapo?
Basi hebu shusha kwanza fundi tufanye kuongea mambo hayo. Mimi maana ya kuweka mguu hapa mimi ni bosi.
Mimi niko mitaa hii tu. Boda boda yangu nimeiacha hapo maskani lakini nakuja, kuna mteja fulani namshughulikia hapa. Basi.
Sijakuelewa kabisa. Yaani wewe wakuulizia kazi hapo ulipo mtu mzima mwenzangu. Yaani wewe baada ya kutulia, yaani uangalie umri wako na wewe mwenyewe. Yaani umejitoa hadi mambo haya uulize huyu, sio wewe. Kwa sababu wewe mimi hapa nafanya kukuonea imani. Sijui umenielewa? Lijendi, mbona hivyo wewe? Tulia, huyu ndio aulize masuala hayo kwa sababu bado ni mchanga huyu.
Mimi nikachanga changa kabichi kabichi.
Bwana hebu sogea. Sio ubichi huo uliokuwa nao wewe, naulizia ni mdogo wenu ukiongelea ubichi sio ubichi huo.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uwage.
Bibi, chai hapa tayari.
Jamani. Yaani chai yenyewe ninaletewa saa hizi. Hizo dawa zangu mimi nitakunywa saa ngapi?
Bibi samahani, nilikuwa namalizia kufanya usafi. Ndio nimemaliza nikasema nikuletee sasa hivi haraka.
Kwa hiyo wewe umeona usafi wako ni muhimu kuliko kunihudumia mimi. Si ndio? Hivi nikuulize kitu. Angekuwa ni mama yako ndio yuko hapa amekaa, ungemletea chai saa hizi kweli? Au unanifanya hivi kwa sababu mimi yani umenidharau vile unaona, lakini mimi ndio ninayekuweka hapa.
Bibi, mimi sijakudharau. Alafu pia mbona hata muda wako wa dawa bado haujafika bibi?
Wewe unajua mimi ninakunywa dawa saa ngapi?
Si ndio unakunywaga dawa saa 5:30 na sasa hivi pale ni saa 3:25.
Saa 3. Toka hapa na uongo wako. Wewe.
Sijakudanganya bibi mimi.
Yaani hapa shogangu, wakishaleta hivyo vitu, itabidi uniachie tu mimi nipike. Kwa sababu naamini wao watakuwa wamechoka na wewe itabidi upumzike kulingana na hiyo hali yako. Si unaijua tena?
Wala hata usijali, mimi nitakusaidia. Sinafanya mazoezi.
Watu wenye hali yako wanatakiwa kupata muda wa zaidi wa kutosha wa kupumzika. Mama unadekezwa udekezee keki.
Haya bwana, haina shida.
Jamani, huyu Muri yuko wapi?
Mbona unatushtua?
Huyu Muri yuko wapi?
Wewe una shida naye gani?
Yaani mimi najua alichonifanya. Muri yuko wapi? Nionyesheni.
Sasa kisu, mbona makelele hayo? Kuna nini?
Mama, afadhali hata umekuja bwana. Muri alichonifanya, kanichukulia simu yangu.
Kachukua simu?
Yaani kachukua, kaniomba tu naomba niongee. Kasepa.
Jamani, nyie Muli wewe yuko wapi?
Yupo humo ndani, amepita hapa sasa hivi, yuko mbio mbio. Na sio kwamba asikii kinachozungumzwa hapa, anasikia kila kitu.
Muli! We Muli wewe! Hebu kanitie ndani huko. Yaani mtoto huyu jamani mimi amenishinda jamani.
We Muli.
Yaani mama, mimi nitakuja kumzibua siku moja.
Hebu wewe tulia, wewe tatizo lako ni nini? Au unataka kelele tu?
Nirudishie simu yangu.
Hivi wewe Muli wewe, kwa nini umechukua simu ya Kisu umemuibia?
Sasa kweli hivi hii ndio chai umeniletea? Kwanza sukari inatosha?
Nimeweka kama ulivyonielekeza.
Sasa umeniletea yani na sahani tu bila hata kitafunio kimoja. Hivi mimi kweli nitaishi?
Mwanangu anaacha mapesa chungu nzima. Mmeshindwa kuniwekea wekea vile vitashatasha vyangu ninavyotaka nile. Mayai, firigisi nini nini, umeshindwa kuniwekea.
Lakini bibi, hayo mayai, chapati zako zile ulizonielekeza unazozipenda, vyote nimepika, ila wewe mwenyewe ndio umetaka hivyo, ndio maana nikakuletea kama ulivyoagiza kwamba unataka maji ya moto na kahawa tu peke yake.
Alafu wewe Zizi, wakati mwingine tumia kidogo akili, jisogeze. Haya sasa ondoa. Toa. Kaniletee chai yangu ninayotaka, yenye vitafunio vyangu vyote. Nile. Mimi niko nyumbani kwa mwanangu eh. Msinitese. Toa kaniletee.
Sawa bibi. Kwa hiyo nikakuletee mayai pamoja na chapati.
Mayai, chapati, yani kila kilichokuwepo hapo mali ya mwanangu nipe, niletee nile. We vipi?
Sawa bibi, nimekuelewa.
Hey, Biaja.
Ah, nini?
Mimi sijamuibia wewe kisu, mimi nimekuibia simu wewe.
Wewe rudishia simu yangu. Wewe si umenikuta pale. Unaongea na simu alafu kaniambia naomba niongee nao ukaondoka na.
Hi, Biaja sikiza nikwambie. Mimi hapa nimemwazima tu simu niongee na mtu mara moja. Sasa mimi nimetoka kuongea na simu nimerudi hivi sijamkuta. Wewe unasemaje mimi nimekuibia simu? Sijakuibia mimi simu wewe.
Mimi nitakuja kumuumiza unajua mwanangu.
Ah, Mambo ya kuumizana huko.
Nitakuja kumuumiza wewe.
Ah, usitaki unipigize kelele kwangu hapa. Unajua hapa umefika kwangu. Uko kwenye himaya yangu. Haya, rudishie simu yake. Kabla sijakasirika. Rudishia simu yake hiyo.
Toa simu ya watu. Yaani una matukio mpaka shetani unamsurprise.
Nipe simu yangu bwana.
Yaani huyu mimi amenishinda tabia, yaani mtoto huyu jamani. Ah, mpe simu yake hiyo. Chukua simu yako hiyo na wewe ufanye kwenda.
Nipe simu yangu.
Haya.
Alafu siku nyingine mimi nitakuja kukuumiza siku nyingine.
Sitaki kelele, fanya kwenda.
Mimi nitakuja kukuumiza wewe mwanangu.
Basi usitujazie watu hapa na wewe nini? Simu hiyo si ushapewa? Au sifa ndo zimekutawala? Alafu wewe muuli wewe, mbona unataka kunitia aibu mimi mtaani hapa? Yaani kalaa zote unazo wewe. Sisi hata yaani hatuna, mbona wenzio wametulia? Yaani wewe vitu vyote, yaani mabalaa yote unayo wewe peke yako. Hivyo una nini wewe? Eh? Sasa sikiliza nikuambie. Wewe dawa yako tayari imeshachemka, bado kukufunga kamba tu kukunywesha. Na utakunywesha hao wenzio. Sio, umenielewa?
Waite, waite, ite, waite, wache wajione.
Huyu mama anaonekana mkorofi sana eh?
Sana, amekufanyaje tena?
Yaani ameniagizia hivi, nimempelekea, lakini ananiambia nataka mayai, nataka sausage, nataka sijui nini.
Umemjibu zi?
Yaani mimi sijamjibu vibaya.
Bora ambavyo hujamjibu. Maana ungemjibu sijui ingekuwaje.
Mimi siwezi kumjibu vibaya. Kwa sababu kwanza yule ni mama mtu mzima sana. Yaani yule ni kama bibi yangu kabisa. Siwezi kumjibu vibaya.
Sikiliza nikwambie zi. Iko hivi. Ikija kutokea amekufanyia kitu chochote cha kukuumiza au cha kukukwaza, wewe inabidi tu uvumilie. Maana si unajua kilichokuleta?
Ndio.
Kilichokuleta nini? Kazi.
Kazi. Lakini yani inahitaji uvumilivu sana.
Ndio uvumilie, ndio kazi.
Basi ngoja mimi nikamwandalie hivyo vitu anavyovitaka kula. Kwa sababu asije akasema tena nimemcheleweshea.
Unaweza ukapeleka na akasema hataki.
Basi shughuli ipo.
Habari yako bibi?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Ah, nimemkuta Bihaja.
Biaja yupo.
Naomba niitie.
Ila unaweza ukapita tu. Yupo kule uani amekaa.
Yuko wani? Asante.
Karibu.
Hai.
Naam bibi. Naam bibi.
Hivi wewe unajiona kama nani?
Kwa nini bibi unasema hivyo?
Mimi bosi wako nimelala. Unashindwa kuja kuniangalia mpaka mimi nije nikuangalie wewe mfanyakazi. Hivi hawa walipokuwa wanakupa hii kazi hawakujua kwamba wewe kichwa chako ni kama pasi ya mkaa, lazima uchochewe ndio ufanye kazi?
Lakini bibi, uone hapo kama unanitukana.
Hivyo hayo hivyo hayo naita matusi. Yaani kweli ukiulizwa matusi hayo naita matusi? Au unataka nikutukane hayo matusi yenyewe? Maana mimi sishindwi.
Basi bibi ameisha. Mimi nilikuja kukuamsha kule juu, lakini nikakuta umelala. Kwa hiyo nikakuacha tu ili nisikusumbue.
Hebu nenda kanichemshie maji ya moto kweli kweli, alafu tie ndimu uniletee hapa.
Sawa. Ni tena sukari ama?
Halafu Zizi, mimi usinifundishe. Nimekwambiaje?
Nikachemshe maji nikuwekee na ndimu.
Sasa mambo ya sukari yanatoka wapi?
Samahani bibi.
Hebu nenda huko. Unanichosha wewe.
Mimi kwa kusema mimi Madale leo nitampa mfanyakazi mwingine nitakuwa namuongopea. Manake sina pesa ya kumpa wala mfanyakazi.
Sasa tutayamalizaje? Maana inatakiwa lazima tupate suluhisho la mwisho ili hili swala liishe. Tunafanyaje?
Mimi mjumbe, mimi sina cha kufanya. Manake nimekutana na Madale huyo akajifanya kunidai hela yake au nimpelekee mfanyakazi. Nikamwambia mimi hapa nilipo pesa sina, na mfanyakazi mwingine mimi siwezi kukupa.
Unajua Bi Haja, kinachomuuma Madale ni wewe kumkwepa kwenye ile kesi, na ukizingatia wewe pesa yake umekula.
Mjumbe, yaani pesa yake mimi nimekula au tumekula wote mimi na wewe? Au unajitoa akili? Pesa ile mimi na wewe tumeila, tumegawana mimi na wewe shilingi 50,000 na mimi shilingi 50,000. Mimi Madale hata akisema aende ngazi za juu, mimi niko tayari. Yaani mimi nikiitwa nitasema kweli Madale yule yeye alinipa. Ila mimi alivyonipa nikagawana mimi na mjumbe wa serikali ya mitaa. Sio, umenielewa mjumbe? Kwa sababu wewe mwenyewe unapenda rushwa afu unapenda mfelele.
Sasa mbona yanakuwa makubwa tena?
Wala sio makubwa. Ukikutana na Madale mwambie kabisa sina pesa wala mfanyakazi.
Mama yangu, bibi kule kashaanza tena kumgombeza dada. Yaani anamgombeza kila siku, lazima tu, yani kila siku yani akinikuta mimi tu acheza na mimi, lazima tu amgombeze, amsingizie yani kesi, yani kesi ambazo hata dada hata hajafanya. Yaani mpaka nishachoka kukaa na yule bibi. Kila siku yani lazima dada tu amvumilie, lakini bibi ana roho mbaya tena sana yani.
We cute, punguza sauti atakusikia. Shika kwanza uonje. Vipi tena kulikoni?
Anataka maji ya ndimu.
Maji ya ndimu?
Maji ya moto niweke ndimu.
Hamjagombana kweli?
Huyu bibi usigombane naye. Yaani kila kitu yeye kwake hakuna kizuri. Kila kitu ni kibaya. Sijui nifanye kipi hapa ndani aone ni kizuri. Yaani tena hata sija kanisikia, sitaki matatizo.
Huyu sio kumkosea wala nini. Ndivyo alivyo. Mimi mwenyewe japokuwa ananipenda muda mwingine ananichapa. Jambo dogo tu linakuwa kubwa kama nini.
Yaani unajua kuna wakati mwingine mpaka nasema mbona ananichukia sana.
Usijali.
Ngoja nimwandalie. Maana yake hakawi kunipa jipya.
Mwenyewe hivyo nishamchoka huyo bibi, mwenyewe nimemchoka, yani nimemchoka mpaka basi. Yaani hivi, yani nimechoka hadi kuvumilia mwenyewe kama dada Zizi. Yaani nishamchoka, yani nimemchoka, yani tu arudi huko kijijini.
We cute, punguza sauti. Nenda na wewe huko.
Muri, we mbona mkorofi? Kwani una nini? Tangu mwanzo nakwambia miguu yako nyoshea huko, unapenda kunilambisha tu mdomoni kwangu. Si unyoshea huko kwa tatu.
Sasa tatu umwe kama amelala hapo na nyoshaji sasa huko.
Tangu mwanzo nakwambia geukia huko lakini usikii, sijui ukoje.
Hivi nyinyi mna matatizo gani lakini eh? Mbona mwezi kulala mpaka mpigizane makelele? Ah.
Mgosi. Mgosi. We mgosi wewe.
Nani?
Mimi hapa kiparangoto.
Sasa wewe kipangoto vipi unakuja kugonga madirisha watu saa hizi?
Mgosi, mimi sijai kukugongea hata siku moja ndugu yangu. Hebu njoo unisikilize bwana, mwenzako nimebanwa.
Ah, una usumbufu bwana, nakuja.
Njoo basi.
Nakuja sasa, si umeshagonga nakuja bwana. Unapiga kelele za nini bwana? Wewe bahauni.
Poa. Bahau mwenyewe bwana. We mtu ana shida rafiki yangu nafikiri.
Nakuja, ameshakwambia nakuja bwana. Unagonga usiku unakatisha usingizi tu.
Poa, njoo basi.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.